Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametuma salamu za rambirambi kwa Mama Dorcas Membe ambaye ni mjane wa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe alifariki leo katika hospitali ya Kairuki, Dar es Salaam. Naomba nikusomee kile ambacho amekiandika mstaafu Kikwete kama ambavyo kimeandikwa. Ni barua ameandika ambayo imeonekana inatokea hapa juu kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 12 Mei 2023, na amemwandikia Mama Dorcas Membe. Anaanza kwa kusema salamu. Nimepokea kwa mshtuko na huzuni kubwa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Bernard Camillus Membe. Nimemfahamu Membe miaka mingi, tumetoka naye mbali na tumesaidiana kwa mengi. Familia zetu na mapito ya maisha yetu yamehusiana sana. Bernard Camillus Membe alikuwa ni mtu wa msaada mkubwa kwangu katika maisha yangu ya kikazi na kisiasa. Nilimwamini na kumtumainia katika nafasi zote alizohudumu kwenye baraza langu la mawaziri. Aliwahi kuwa naibu waziri katika Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Nishati na Madini. Hali kadhalika aliwahi kuwa waziri wangu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kwa miaka 9, ambapo alifanya kazi kubwa na nzuri ya kuendeleza maslahi ya Tanzania katika medani za kimataifa. Na utambua mchango wake mkubwa aliotoa kwenye Chama cha Mapinduzi alipokuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, mjumbe wa Kamati Kuu na katibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa katika Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Katika nafasi zote hizo alijitoa kwa moyo wake wote na kuacha alama za kudumu. Nilimfahamu Mheshimiwa Membe kama mwanadiplomasia mbobezi, mwanamikakati makini, msomi mzuri, mcha Mungu, mzalendo, mchapakazi hodari na mtu jasiri ambaye hakuogopa kusema na kulisimamia analoliamini. Hakika taifa limepoteza mmoja wa watu wake muhimu. Natoa salamu za rambirambi na mkono wa pole kwa shemeji yangu Dorcas Membe na watoto wenu Cecilia, Richard na Dennis pamoja na wajukuu, ndugu na jamaa wa marehemu Bernard Camillus Membe. Nawapeni pole kwa msiba mkubwa uliowakuta, lakini napenda kuwahakikishia ya kwamba hamko wapweke. Mimi pamoja na mke wangu Salma na wanafamilia wetu wote tuko pamoja nanyi katika majonzi na kuomboleza. Tunaombea kwa Mola awajalie moyo wa subira na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu mnachopitia. Tukumbuke daima sisi sote ni waja wake na kwake tutarejea. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tumwombee kwa Mola marehemu mpendwa wetu apumzike kwa amani, roho yake iweke mahala pema peponi. Amina.